Tumekutana hapa Wizara ya Kilimo kudiskasi na kampuni ya bia Tanzania Breweries namna tunavyoweza kushirikiana katika kuwasaidia wakulima wetu hapa nchini. Tunatambua na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba sisi Wizara ya Kilimo lazima tushirikiane na Wizara ya Viwanda, lakini pia sekta binafsi katika kuhakikisha tunahamasisha uzalishaji kwa upande wa wakulima wetu wa Tanzania, lakini pia tunawajibika katika kuwasaidia kupata masoko ya uhakika. Lakini pamoja na wataalamu wetu wa wizara na idara nyingine za serikali tumekuwa na mjadala mzuri na tumeona kwa mfano upande wa mahindi, wakulima wetu sasa hivi wana ziada ya tani 810,000, bei imekuwa chini. Kwa hiyo kama idara ya bodi ya mazao mchanganyiko wangeliona hili mapema wakakaa na TBL. Unaona TBL kwa mwaka unaokuja na sasa hivi TBL wanataka kujenga kiwanda Dodoma ambacho kitakuwa kina ukubwa sawa na viwanda vinne vya bia nchini walivyonavyo, lakini kiwanda kimoja hiki cha Dodoma. Kwa wenzetu wa bodi ya mazao mchanganyiko tutawataka na sisi tutalisimamia hili kuhakikisha wanakaa na TBL wanaangalia mahitaji ya TBL kwenye upande wa mahindi, maana wao wanasema mahindi tunao wakulima wetu wanaozalisha hayana shida, lakini kuna specifications za namna ya kusaga. Sasa bodi ya mazao mchanganyiko mngekuwa mmekutana na hawa mapema mkapata hizo specifications, zile mashine zenu za kusaga ambazo mnazo kwenye mikoa mbalimbali, Iringa, Dodoma, Mwanza, hizi tani 16,000 ambazo wanahitaji mngekuwa mmeshawapelekea. Na kwa kufanya hivyo nyinyi kama bodi ya mazao mchanganyiko mmetimiza wajibu wenu, lakini mmeisaidia serikali kuwasaidia wakulima na soko la uhakika la mahindi. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo tumekubaliana kwamba sasa tutakuwa na kikao kingine kikubwa zaidi ya hiki kuangalia mkakati wa kuwasaidia wakulima wa mahindi, mkakati wa kuwasaidia wakulima wa mtama, mkakati wa kuwasaidia wakulima wa shairi, na pia TBL inaenda kufanya utafiti mwingine, inaendelea kufanya utafiti mwingine kwenye upande wa zabibu na mihogo. Kwa kufanya hivi, sisi Wizara ya Kilimo kukaa na wadau wakubwa wazalishaji kama hawa upande wa viwanda, ndivyo tunaweza kusaidia nchi kufungamanisha kilimo na viwanda. Kwa hiyo TBL ni mfano, lakini tutakaa na viwanda vingine ambavyo vinatengeneza bia, viwanda ambavyo vinatengeneza juice na mazao mengine, tukae pamoja kama wadau, tuangalie kwenye supply side wakulima wetu wanahitaji kufanya nini, na sisi kama serikali tuwasaidie wakulima katika hayo maeneo. Lakini on the demand side, hawa wenye viwanda wanahitaji nini, malighafi za mazao. Tukishirikiana nao na sisi tukawasaidia wakulima katika kumiti yale mahitaji ambao wanahitaji kuwapelekea bidhaa kupitia ushirika. Na hapa jambo la ushirika tumelizungumza na kuwaomba wenzetu kuangalia contract farming ilikuwa ni modo ambayo ilitumika wakati ushirika una changamoto, lakini kama serikali sasa hivi tunaendelea kuboresha ushirika